Biblia inasema, ninayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala umoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15. Kuna mtu ambaye umerudi nyuma kiroho leo hii. Hauwezi kuomba, hauwezi kufunga, hauwezi kusoma neno, wala hauwezi hata kumwongelea Mungu kabisa. Yaani injili wewe umeanza kuionea haya. Unaelewa? Biblia inasema sitaionea haya injili, ukisoma kwenye Warumi sura ya 1 mstari wa 16. Lakini wewe injili unaionea haya. Hauwezi tena kumuongelea Mungu kwa sababu unaona una mzigo mzito ndani ya moyo wako. Sasa nini ambacho unatakiwa ufanye? Umeshakuwa mwanampotevu, umeshafanya ulioyafanya, umeshakuwa vuguvugu tena, watu wanajua kwamba umeokoka, lakini kiuhalisia wokovu haupo ndani yako. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwa Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo nguvu za Bwana hazipo wala Bwana hayupo. Nini ambacho unatakiwa ufanye cha kwanza? Cha kwanza unatakiwa utubu. Naelewa? Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule aziungamaye na kuziacha atafanya nini? Atasamehewa. Mithali 28 mstari wa 13. Unaona? Kwa hiyo tubu, mwambie Mungu kwamba Mungu, nimeshindwa, siwezi peke yangu. Tunamwona Daudi pale ambapo alikuwa amekuwa vuguvugu, unaelewa? Yaani ana Mungu ndani yake, lakini kuna mambo ambayo amefanya ambayo anajaribu kumrudisha nyuma. Tunaona Daudi aliingia akafunga siku 7, sio tu kwa ajili ya yule mtoto, lakini pia kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwamba Mungu nisamehe, hapa katikati kuna kizuizi ambacho kimetokea, naomba nisamehe. Lakini pia si Daudi tu, tunamwona mwanampotevu anasema kwamba ni bora nirudi kwa baba yangu. Unaona, Biblia inasema kusoma kwenye Luka 17 mstari, samahani, Luka 15 mstari wa 17. Inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi baba yangu wanaokula chakula na kusaza, mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Mwana mpotevu alipogundua kwamba amekosea, alipogundua kwamba hawezi, alipogundua kwamba alichokifanya ni kitu kibaya ambacho kimemtenganisha yeye na baba yake, ambacho kimemtenganisha yeye na ufalme wa baba yake, alisema nitarudi kwa baba kumwambia kwamba nimekosa juu ya mbingu na juu ya ardhi. Sio kama kuna mtu unanielewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo alisema mwana mpotevu. Kwa hiyo kama naye mwana mpotevu, cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kutubu. Mwambie Mungu, nimekosa, siwezi peke yangu, nimeshindwa. Ninaelewa jinsi gani ambavyo inaweza kuwa ngumu. Najua ukiwa umerudi nyuma kiroho inakuwa ngumu, tunahitaji winchi kukutoa chini kukupeleka juu, lakini nataka kukwambia mimi siwezi kukuchukua winchi kukutoa wewe na winchi kutoka juu kukupeleka, kutoka chini kukupeleka juu, ila Mungu anaweza kufanya hivyo. Anachotaka kutoka kwako ni kusikia kwamba umwambie nimekosa, nisamehe. Kama Mungu asingekuwa mwema asingeweza kunisamehe mimi. Nasemaga kila siku hapa, sijui kama nasema kwenye channel hii, sijui channel ile, lakini nasema kila siku. Kama Mungu anaweza kunisamehe mimi, hashindwi kukusamehe wewe, niamini. Mimi sikuwahi kuwa mtakatifu. Yaani sijawahi kuwa mtakatifu, japokuwa nimekulia kwenye familia ya watu ambao wanamjua Mungu, lakini sijawahi kuwa mtakatifu. Mungu akinipa nafasi na kibali, I will just say my testimony, ushuhuda wangu, lakini sikuwahi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo kama mimi nilirudi kwa Baba na kutambua kwamba nimekosa juu ya mbingu na ardhi na Mungu akanisamehe, hata wewe pia ukiwa uko vuguvugu, Mungu anaweza kukusamehe. Sio anaweza, atakusamehe. Naelewa, atakusamehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kurudi kuomba toba. Mwambie Mungu akurudishie furaha ya wokovu. Kwenye Zaburi ya 51 inasema kwamba nirudishie furaha ya wokovu. Mwambie Mungu akurudishie furaha ya wokovu. Mwambie Mungu akurudishie neema ile ambayo ilikuwa inatembea ndani yake. Unaelewa? Hivyo, najua kuna vitu ambavyo vinaweza vikapungua mtu ukiwa umerudi nyuma, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 23. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vimekufa, ndio vimeingiwa na umauti, lakini kwa ile toba Mungu anaweza kaviamsha. Naona? Yes, anaweza kaviamsha, kwa sababu dhambi ikiingia inaweza ikazimisha hata ule moto ambao kuna huduma ambayo ulikuwa nayo inaweza ikazima, lakini Mungu akiingia ile huduma inaweza kaanza kuchipua, na hata kama itachukua muda, lakini itarudi pale ilipokuwa. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye baada ya kuomba toba ni kutambua ni nini ambacho kilikufanya wewe uwe moto, uwe vuguvugu. Ni nini ambacho kilikufanya uwe hivyo? Mwanampotevu anakuja kugundua kwamba kilichomfanya yeye awe hivyo ni kwa sababu ya tamaa. Unaona, alitamani.
Wengi sana huwa tunamsingizia shetani, unaona? Kwa sababu Biblia inatuambia tusubiri kwanza. Biblia inatuambia kusoma kwenye Luka 15 mstari wa 11, sasa akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alikuwa ana tamaa. Na ndio maana katika ibada za sanamu kusoma kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5, tamaa ipo pale. Mawazo mabaya yapo pale. Kwamba tamaa ndio iliyomfanya yeye akatengana na baba yake. Kwa hiyo na wewe umeshatubu kwa Mungu, lakini jichunguze, jiulize. Ni nini ambacho kilikufanya wewe uende mbali na Mungu? Nini ambacho kilikufanya wewe uende mbali na uso wa baba yako? Je, ni tamaa? Je, ni nini? Kwa sababu kama Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo haukumtii Mungu na ndio maana shetani hakuweza kukukimbia, ndio maana aliingia. Hicho kinapatikana kwenye Yakobo 4 mstari wa 7. Inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya atawakimbia. Kwa hiyo ukishindwa kumtii Mungu, it means kwamba umpingi shetani na ndio maana shetani anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo usiseme kwamba shetani ndio alinifanya mimi nitende dhambi. Ni wewe ndio unayeanza kwa kutokutii, na ndio maana kitu kinakuwa kinafanya nini? Kinatokea. Kwa hiyo jiulize na wewe, ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uwe nini? Vuguvugu. Uwe hapo katikati ambapo uelewi kama Mungu anasema au ni Ibilisi anasema. Jiulize, je, ni tamaa? Je, ni njaa? Au je labda ni uzinzi? Au labda ni uvuta bangi? Jiulize ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukawa hivyo ulivyokuwa hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo ukishajua hivyo utaweka mipaka. Biblia inasema kwamba katika matunda ya Roho Mtakatifu, kusoma kwenye Galatia 5 mstari wa 22, kuna kiasi. Kuna tunda la Roho la kiasi. Kwa hiyo ukiwa na hivyo utaweka kiasi. Biblia inasema asiyeitawala roho yake ni mfano wa jumba bovu lisilokuwa na ukuta. Ukisoma kwenye Mithali 25 mstari wa 28. Kwa hiyo ili tusifikie huko ni lazima tujue nini ambacho kimetufanya tutende dhambi. Nini ambacho kimetufanya turudi pale. Unaona? Baada ya hapo, baada ya kujua hicho kitu, utaanza kuangalia ni namna gani ya kujitenga na hicho kitu. Unaelewa? Na kitu cha tatu, baada ya sasa kujua kilichokufanya hivyo, unatakiwa usikumbuke mambo ya zamani. Unaelewa? Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kale, msiyatafakari mambo ya zamani. Tusoma kwenye Isaya 43 mstari wa 18. Watu wengi sana huwa tunarudi kuwa vuguvugu na katikati hapa. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kukumbuka mambo ya zamani kwamba hivi watu watanielewa, hivi watu watanionaje, hivi watu wanasemaje. Nasemaga kila siku, wanasemaje mimi sijui, wanatakaje mimi sijui. Ninachojua kwamba aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike ili godoro nenda. Kasoma kitabu cha Yohana sura ya 5, kitakutia moyo sana. Aliyeniambia jitwike ili godoro nenda. Yaani mimi mwenye dhambi mimi sijui. Anafanya nini mimi sijui. Ila ninachojua kwamba aliniambia jitwike godoro hili nenda. Kwa hiyo usiyakumbuke mambo ya zamani. Yatafakari mambo ya mbele, mambo ambayo Mungu anatakiwa kufanya ni kutukuzwa ya hayo. Biblia inasema yafikirini mambo yaliyo juu, kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 2. Kwa hiyo weka akili yako na ufahamu wako juu ya kufikiri mambo yanayomhusu Kristo. Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo na lifanyike katika jina la Yesu Kristo, kwamba usifanye chochote bila Mungu. Ukifanya chochote bila Mungu utakumbuka ulikotoka. Utakumbuka Misri, utakumbuka ulivyokuwa kahaba kama Rahabu, utakumbuka. Kwa hiyo unatakiwa usikumbuke mambo ya zamani ili kusudi usirudi kuwa vuguvugu, kwa sababu kama ukikumbuka mambo ya zamani utalikumbuka na hili lililokufanya ukarudi nyuma. Kwa hiyo jichunge sana sana sana. Naelewa, yaani jichunge, weka mipaka yako. Nimeshasema kwenye pointi ya pili. Lakini pia hivyo usikumbuke mambo ya zamani kwamba oh sijui nini. Unaelewa, ukianza kukumbuka tu mambo ya zamani basi tumekukosa. Kwa sababu mimi nikisema nikae hapa naweza kukumbuka mambo yangu ya zamani, hata kupreach gospel siwezi. Siwezi, kwa sababu mambo yangu ya zamani ni mambo ambayo yananipa uchungu, yananipa hisia. Nimepitia maumivu mengi, nimepitia vitu vingi vibaya, vizuri kwa pamoja, lakini vingi vibaya huwa vinaanza hivyo. Kwa hiyo usikumbuke mambo ya zamani. Hiyo itakusaidia wewe kurudi kwa Mungu, kurudi pale ulipokuwa. Lakini kitu kingine ni kwa kuwa na ratiba nzuri ambayo itakufanya wewe na Mungu muwe na mahusiano mazuri tena. Unaona? Usimpe mtu mwingine nafasi bila kumpa Mungu nafasi. Nimesema Biblia inasema kwamba mwanangu nipe moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Muombe Mungu akufundishe namna ya kusoma Bible, namna ya kuomba upya, namna ya kumtafakari yeye upya, namna ya kuenenda katika njia zake upya. Hiyo itakusaidia wewe kurudi pale ulipotoka, hata kama ulikuwa umeanguka kiroho.
Kwa sababu kama ukianza kusoma neno, tunajua watu watatu wanaoshuhudia mbinguni, Mungu, Roho Mtakatifu na neno. Kwa hiyo hivi vitu vikikaa ndani yako, wewe hauwezi kuwa vuguvugu. Lazima utamtumikia Mungu, lazima utasimama na Mungu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye una struggle, ambaye umerudi nyuma kiroho, hivyo ndivyo vitu ambavyo naweza nikakwambia kwa sasa unaweza ukavifanya. Tafuta sehemu ambazo unaona kuna club nzuri za kusoma Biblia, mtu ambaye anaweza kukuongoza kusoma Biblia, mtu ambaye anaweza kukujenga, akakutengeneza, unaelewa, akakusaidia. Lakini katika huyo mtu pia usimpe nafasi kubwa kuliko Mungu. Kwa sababu huyo mtu akijikwaa na utajikwaa. Utarudi kwenye uvuguvugu kwamba nilijua huyu ameokoka sana, kumbe ndivyo alivyo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote na Mungu atakuonekania. Naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatia nguvu na kuwalinda. Amina. Bye, see you next time.